Time management is very important, kwa sababu kama unaambiwa unatakiwa kuwepo ofisi ya watu saa 2:30, kuna ofisi zingine wazungu sio wa Afrika, kuna ofisi zingine wanaenda na time. Kwa hiyo kama unaambiwa saa 2:30 uwepo, wewe unafika pale saa 3, una excuse ya kwamba oh, nili oversleep au nililala late, kama kakaangu Albert alivyosema hapa kwamba wasanii wa kuimba wanasemaga hivyo. No, no, no. There's no excuse kuchelewa. Kwa hiyo time management is very very important kwenye swala la kujibrand wewe kama msanii. Pia kujitokeza kwenye shughuli za kijamii. Mimi naweza kusema kwamba I have, kama nilivyowaambia kwamba leo nafanya testimony, I have really really changed. Najishughulisha sana kwenye masuala ya shughuli za kijamii. I try my best. Na mtazidi kuniona zaidi na zaidi kwa sababu nimeshaambiwa, kwa sababu sasa hivi nimepata right management, na try kuzi cancel zile don'ts zangu nilizokuwa nazifanya, alafu nafanya do's nyingi. Kwa hiyo I'm trying to make right. So kazi za kijamii kama wasanii, ukijishirikisha you earn a point. That is a way kujibrand. Mtu akishakuona uko karibu na kijamii, kwanza unapata sympathy kutoka kwa jamii. Society inaweza kusympathize na wewe kwamba hata kama huyu mtu ana matatizo yake, lakini no, she is au he is close na society. Basi kuwa hata na majema yako madogo kuliko mabaya. So that's something else that we need to focus on. Kitu kingine ambacho nahisi mimi pia nimeshindwa kukifanya, lakini najitahidi, na nitaomba Auntie Sadaka aweze kunicancel zaidi, kulumbana mitandaoni. Kulumbana mitandaoni. Once you're a brand, ukishajijua kwamba wewe ni brand, hauna haja ya kubishana mitandaoni. Though siwezi kukataa, wale watu ni wanakera. Kuna muda unaweza ukaamka una mastress yako, unaingia mtandaoni, unakutana na comment ya ajabu, unatamani kama upige kelele. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu unakuwa una mahasira yako, unaona we let out kwa mtu ambaye kakuandikia tu kitu cha ajabu. Sometimes that is not necessary. Be the bigger person. Hakuna kitu ambacho utalose ukikaa kimya ukajifanya kama vile huoni. Though ni kitu kidogo kidogo kiko hard. Kiukweli nisidanganye. Hapa naongea tu lakini najitahidi, but it's really hard kwa sababu sisi pia sio tu kwamba ni wasanii, ni vioo vya jamii, basi hatuna feelings. Mimi nasemaga kila siku hata sisi pia tuna feelings. Tuna feel, tunaumia, kuna muda tunakaa wenyewe tunalia, mimi nikiwa mmoja wapo. Kwa hiyo unajikuta kwamba sometimes unaona kama unaonewa, but then sometimes you just let it go kwa sababu uko kwenye process ya kujibrand. Kujibrand ni kitu kigumu sana kwa sababu tunatumia muda mrefu mno kukifanya, alafu we can break it in a blink of an eye. So we have to be very very careful when it comes to kuprotect brand zetu. Mi naamini kwamba hapa watu wote wote apart from kuwa wasanii wa kuigiza, lakini one day tunataka kupata zile extra money, na extra money ndio zinapatikana kwenye hizo endorsement tofauti. Unaona, kama mimi juzi nimepata ka endorsement kangu ka Star Times, eh. Kwa hiyo ni hizi extra money ambazo tunazihitaji kesho kesho kutwa tuweze kuendeleza maisha yetu, kwa sababu siwezi kusema kwamba usanii, kuwa waigizaji ndio kunatulipa. Unaona, kunatupa recognition, ni kazi yetu ya sanaa ambayo tunaifanya, tunaipenda, lakini tunaweza kusema pia sio kazi ambayo ndio inaweza kukidhi mahitaji yetu yote kama binadamu. Kwa hiyo hizi endorsements ndogo ndogo, hata sijui sabuni kutangaza, kufanya hivi, ni vitu ambavyo tunavihitaji ili kuendeleza maisha yetu. Kwa hiyo tu focus sana kwenye kujibrand rather than kufocus kwenye kufanya hizi kazi. Zipo, lakini kazi pia itakuja because of your brand. Ukiweza kujibrand vizuri, hata makampuni mengine makubwa hata ya uigizaji yanaweza kakuita because una brand yako.
Like I said, not everybody in here ni brand, lakini kila mtu humu ndani anaweza kuwa brand. Kwa hiyo tulifanyie kazi, tuyafanyie kazi hayo ambayo nimeyasema. Mengine ambaye nataka kuongeza kwenye swala zima la kujibrand ni tuwe na hofu ya Mungu. That is my last but not least. Tuwe na hofu ya Mungu. Nimekuwa niko very very straight. Mimi sio muongeaji sana, lakini nimejaribisha kukava yale maeneo mbalimbali ambayo nahisi kwamba ni yanatija na yataleta tija kwa nyinyi wasanii wenzangu. Asanteni sana.